Ndugu wajumbe, kikao cha bodi ya barabara kama ilivyoelekezwa kisheria katika sheria ya barabara namba 13 ya mwaka 2007 na kanuni ya mwaka 2009 kina majukumu makuu manne. Miongoni mwa majukumu haya, ya kwanza ni kupokea na kujadili taarifa ya utekelezaji wa matengenezo ya barabara kutoka katika mamlaka zinazosimamia barabara. Kwa sisi hapa tuna TANROADS na TARURA. Lakini pili ni kupokea na kujadili mipango kazi ya mwaka kutoka mamlaka zinazosimamia barabara. Kikao chetu hiki cha leo kitatekeleza majukumu haya kwa kupokea taarifa ya utekelezaji wa matengenezo, lakini pia kupata taarifa ya hali ya barabara kwa mkoa wetu kwa mwaka 2020/23 kuanzia mwezi Juni 2023 na mipango ya bajeti ya mwaka 2023/24. Tutapokea kutoka TANROADS na TARURA, kisha tutazijadili kwa kina na kuboresha au kutoa ushauri itakapobidi. Ndugu wajumbe, kwa namna kipekee na kwa heshima kubwa, naomba nichukue fursa hii kumshukuru sana na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa jitihada kubwa ambazo ameendelea kufanya kuimarisha sekta zetu zote, ikiwemo sekta hii ya miundombinu. Kwa mwaka wa fedha uliopita, mkoa wetu wa Tabora ulipokea kiasi kingi cha fedha kwa ajili ya utengenezaji wa miradi ya barabara, ikiwa ni pamoja na kuanza utekelezaji wa miradi mipya ya kuondoa vikwazo, yani bottlenecks, lakini pia ujenzi wa reli ya SGR. Fedha zimeendelea kuja kwa awamu zote mbili ya Makutopora Tabora, Tabora Isaka, lakini pia tuna hii sasa Tabora Kigoma. Ndugu zangu, kwa mkoa wa Tabora uliidhinishiwa kiasi cha shilingi bilioni 61 na milioni 929 laki 946. Hadi kufikia mwisho wa mwaka wa fedha 2022/23, mkoa ulipokea kiasi cha shilingi bilioni 42 milioni 223 laki 937, ambaye ni sawa na asilimia 68.11. Kiasi kilichobaki kitaendelea kutolewa kutegemeana na utekelezaji wa miradi. Kwa mwaka tunaojadili taarifa zake leo, yani 2022/23, Mheshimiwa Rais aliongeza bajeti ya matengenezo ya barabara kwa mkoa wetu, yani kwenye TANROADS na TARURA, yenye mtandao wa barabara zenye urefu wa kilomita 11,598.88 kutoka shilingi bilioni 33 milioni 829 laki 157 kwa mwaka 2020/21 hadi shilingi bilioni 54 milioni 747 laki 789 kwa mwaka 2021/22, sawa na ongezeko la asilimia 61.83. Kwa mwaka wa fedha 2020/23 serikali imetenga shilingi bilioni 51 milioni 301 laki 367 na 751.72 kwa ajili ya kuboresha matengenezo ya barabara zetu. Waheshimiwa wajumbe, pamoja na jitihada kubwa zinazofanywa na serikali yetu inaongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan chini ya Chama cha Mapinduzi, bado tuna uharibifu wa barabara, bado uharibifu wa barabara zinazokamilika unafanywa na wananchi wetu. Uharibifu huu unatokana na watu ambao wanaendelea kuchimba mchanga pembezoni mwa barabara, katika maeneo pembezoni mwa madaraja, lakini kupitisha mifugo, wengine wanapitisha mapilau yale majembe ng'ombe katikati ya barabara na machuma yale ya ng'ombe yanachimba barabara na kuharibu barabara, lakini vile vile wizi wa alama za barabarani, na wengine hata kudiriki kubadilisha herufi na kutoa baadhi ya maneno katika majina ya maeneo ya barabara. Lakini zaidi ni uvamizi wa hifadhi za barabara. Majaluba yanachimbwa na watu wanazuia makingo ya maji kwa ajili ya kupanda mpunga kwenye maeneo ya hifadhi ya barabara.
Hata kufika kabisa katika ukingo wa barabara. Jitihada mbalimbali najua zimefanyika kukabiliana na uharibifu huu, lakini ninaomba nitumie fursa hii tuanze kuimarisha jitihada hizi. Waheshimiwa viongozi wote mko hapa, wakuu wa wilaya, wenye viti wa halmashauri, wakurugenzi, wabunge, hebu twende tukasimamie ili tuhakikishe kwamba sheria zilizopo zitumike. Ukienda kufuatia chanzo cha maji cha Ziwa Victoria maeneo ya Kwimba, unakuta kabisa bango, ukipitisha mifugo faini milioni 1. Sasa sisi tunazo sheria, lakini sheria hizi hazionekani zikifanya kazi. Kwa hivyo naombeni tufuatilie, kwa sababu fedha zinazowekwa ni nyingi mno, na hasa barabara za TARURA zikiharibika ni ngumu mtu kujua kwamba hasa zile za changarawe, ni ngumu kujua mtu kwamba kweli zilifanyiwa ukarabati na zilikuwa katika hali nzuri. Kwa hivyo naomba tutumie kikao hiki tuweze kujipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunasimamia uharibifu mkubwa unaoendelea kufanyika. Lakini pia tuna wizi wa taa za barabarani. Taa za barabarani zimekuwa zikiibiwa, nyingine zikigongwa na magari na watu ambao wanaendesha vyombo hivi kwa wakiwa wamelewa, na hivyo kusababisha hasara kubwa. Na hili pia ninashukuru kwamba wale walioshikwa waliweza kulipa faini na kulipa taa hizo ambazo waliziharibu, lakini bado ambazo hawakuweza kupatikana zimekuwa ni hasara. Kwa hivyo tushirikiane kwa pamoja ili kuhakikisha tunaondoa tatizo hili. Kupitia kikao hiki natoa wito kwa mamlaka zetu tuendelee kusimamia na tuhakikishe kwamba ngazi za vijiji hadi mkoa tunaendelea kusimamia kikamilifu sheria na taratibu ili kuhakikisha kuwa watu wote watakaobainika kuhujumu miundombinu za barabara tunawachukulia hatua. Mheshimiwa Wajumbe, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, nichukue nafasi hii kuwapongeza viongozi wote, wataalamu na wadau mbalimbali kwa namna ambavyo wameshiriki katika utekelezaji wa miradi katika mkoa wetu, ikiwemo miradi ya barabara. Kwa hakika mnafanya kazi kubwa, mafanikio yake yanaonekana katika mkoa wetu, na haya yote yanatokana na jitihada za pamoja na jinsi ambavyo mmeendelea kushirikiana na kufanya kazi kwa umoja. Hongereni sana. Naomba tujipongeze, tupeane maua yetu.